Wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Jioni sasa wa tarehe 5 tutakuwa tuna mechi moja kali sana kufa na mtu, dabi moja kubwa, pengine watu watashangaa sana, lakini tunategemea kabisa kwamba gemu hii bingwa yamle yamle, bingwa yamle yamle, mpaka sasa tupo kwenye kuratibu, ama atacheza na Yanga Africa au atacheza na Jang'ombe Boys.
Mhm. Aha.
Kwa hiyo tunategemea sana hivyo kuhakikisha kwamba kesho kutwa tunatoa burudani.
Mm.
Kwa nini mpira? Kwa nini mchezo huu?
Mm, mm.
Na iko michezo mingine itakuwa inaendelea kwenye maeneo tofauti. Mchezo huu kwa sababu Mheshimiwa Rais, nyote mmekuwa mashuhuda kwamba amekuwa na kuipa kipaumbele michezo, akiamini kwamba michezo ni ajira, michezo ni fursa kwa sasa vijana wetu wanawekeza pia kwenye michezo, na michezo yenyewe iko michezo aina mbalimbali ambayo, lakini tukasema michezo duniani mpaka sasa tukubali pamoja na yote, lakini mchezo huu unapendwa sana wa mpira, na tunaamini kwamba kesho kutwa katika kushereheka kwetu basi na huu nao utaleta ladha ya aina yake.
Ni kweli kabisa. Kabisa. Mheshimiwa kidogo, kwa nini Jang'ombe Boys kwa Zanzibar?
Tulitamani, unajua tulifanya, unajua wengi walijitokeza kutaka kucheza.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tukafanya kura, na ndio maana sasa hivi tuko kwenye mchakato wa mwisho kuona ni nani hasa atawini kuingia na, lakini tunayetaka kumweka wa kwanza ni bingwa mtetezi wa yamle yamle.
Mm.
Lakini hata Mheshimiwa Rais naye katika kuona katika mapendekezo yake na yeye alitushauri kwamba atafurahishwa kwamba kwenye hili ikiwa watakaoshindana watakuwa bado wanatoka Zanzibar.
Mm.
Tuna vitu vingi tunaviangalia, tunaangalia ile cost implication na nini, na tukumbuke kwamba sherehe hizi tunazifanya bila ya gharama yoyote ya serikali. Mheshimiwa Rais alikuwa anapiga kelele sana akisema kwamba sawa, tulimuomba sisi, lakini tulimuomba mheshimiwa kufanya hili na yeye akaliridhia, lakini condition ya kuona kwamba isitumike senti ya serikali ili iende kwengine sasa.
Mm. Mm.
Na hii tunamuona namna rais wetu anayoyasema ndiyo anayoyamaanisha. Akisema maana yake ndivyo hasa anavyofanya, anavyotafsiri.
Mm.
Kwa hiyo na sisi kama wasaidizi wake tunapaswa kutafsiri yale ambayo anafanya. Kwa hiyo baada ya kukaa tukaona okay, wapi tunaweza tukapunguza hizo gharama ambazo pengine zisiwe na tija. Tukapata pia ushauri kwamba timu kali zipo nzuri hapa zinaweza zikaleta ushindani.
Mm.
Wako waliotamani kwamba dabi ya Juve, hawa waliocheza fainali bingwa mtetezi wa yamle yamle, pengine wangetamani irejeane na Mboribo, wenyewe wanaita Mbori, lakini sasa tukaiangalia pia nayo uzito wake, tunaitamani hiyo, lakini sasa bado tumewachia kazi, na bahati nzuri sana vijana wetu waliosimamia ile kombe la yamle yamle tumewapa gemu hii waisimamie na wairatibu vizuri.
Mm. Eh.
Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna vitu vingi ambavyo tumeviangalia vinaweza vikasaidia kuona na mengine anatengeneza vizuri. Wako tuliotamani kwamba pengine da Yanga Afrika ije, tupo tuliotamani hivyo, lakini kimsingi ni kwamba tuna na vitu vingine tunavitazama.
Mm.
Cha kufurahisha tunataka nikwambie kwamba kama nilivyokueleza, shughuli hii hakuna fedha ya serikali.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.